Rapper Curtis James Jackson 50 Cent amekiri kwamba alikataa ofa ya kulipwa dola za Kimarekani milioni 3 ambazo ni zaidi ya bilioni 8 za Kitanzania iwapo angekubali kushiriki katika kampeni za mgombea wa urais nchini Marekani mtu mzima Donald Trump. Na kwenye mahojiano na Power 105.1 New York, 50 Cent alisema pia alialikwa kutumbuiza wimbo wake maarufu wa Many Men kwenye mkutano wa kimataifa wa Republican RNC, ilikuwa Julai 2024, lakini kwa sababu hapendi kujihusisha na kampeni za kisiasa aliamua kutoendelea na mazungumzo ya kupokea hiyo ofa. 50 Cent alieleza kuwa amekuwa akiepuka kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa kwa sababu kujihusisha na siasa kunaweza kumweka mtu katika migongano isiyo na ulazima, huku pia akimtolea mfano rapper mwenzake Kanye West ambaye alijikuta katika mvutano mkubwa baada ya kutoa kauli za kisiasa. Na 50 of course alihitimisha kwa kueleza msimamo wake wa kubaki mbali na siasa na kusema kwamba anaamini kujihusisha na masuala haya kunaweza kudhoofisha taswira ya wasanii. Na kauli ya 50 imekuja wakati Marekani ikishuhudia mgombea wa urais Kamala Harris akiungwa mkono na wasanii kama vile Eminem, Beyonce, Kelly Rowland, Taylor Swift, Ariana Grande, Cardi B, Glorilla, Jennifer Lopez, Jermaine Dupri, John Legend, Katy Perry, Lil Nas X, Marc Anthony, rapper Quavo, Stevie Wonder na wengine kibao. Lakini upande wa Trump naye ameungwa mkono na baadhi ya wasanii kama vile Kid Rock, Amber Rose, Chris Jones, Jason Aldean pamoja na Azealia Banks, licha ya kwamba upande wa Kamala ndo wanaonekana kuwa na wasanii wengi wa kinyama hivi sasa. Upande wa mwanetu Trump ni kama watu wamemtenga, mpaka kina 50 wamekataa ofa za bilioni 8. Kibongobongo, msanii gani unamuona anaweza akakataa ofa kama hiyo? Hala Chaboy itakuja kupita na komenti yako baadaye baadaye.